Mimi nawashauri waendelee, sio kwamba waache, hapana. Waendelee kuzungumza, waendelee kuwashauri mashehe, inabidi wakae na mashehe washauri. Tena kwa upande mwingine tunaweza kusema BAKWATA hatuwatendei, yani hatuwasemi kwa ubaya. Tunaweza kusema wamekurupuka kwa hili. Itakiwa kwanza wakae, watulie, waulizie, walifikiria, waone, je, hili jambo tunalifanya litakuwa litachafua kiasi gani, litaleta athari kiasi gani, au hili jambo tunalifanya litakuwa na manufaa kiasi gani. Hili wamekurupuka. Tuambie ukweli, wamekurupuka BAKWATA hili la kumsomesha Sheikh Walidi, wamekurupuka sana tu. Itakiwa kwanza wakae wachunguze, waone bwana huyu mtu, je, haya yanayosema ni sawa sawa, kwa sababu sisi tunajua source, japokuwa labda kuna mengine ambayo alifanya Sheikh Walidi huko sawa sawa, yanakiuka zile sheria za kiBAKWATA na za kiutendaji, huenda alifanya hatuyajui, ila kwa hili kama ni hili, sio haya mengine huko, kama ni hili ndo limesababisha Sheikh Walidi kuondoshwa katika nafasi kama hiyo, wamekurupuka BAKWATA tena wamebananga kweli kweli.
Toto. Sheikh Haji, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Allah atuwezesha na leo ni Ijumaa ya kwanza kabisa mwezi huu wa Safar. Tumuombe Allah aendelee kutupa neema ya afya, ndio kikubwa hicho, na Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Nao
Naam. Shehe mwenzako ameingia kwenye matatizoni kusimamishwa. Wewe kwa mtazamo wako umelionaje swala la kusimamishwa kwa Sheikh Walid? Watu wengi wanazungumza.
nimeona mtandaoni clip ni nyingi ambazo zinampa moyo Sheikh Walidi, clip ni nyingi ambazo zinamtaka awe na subira Sheikh Walidi. Niliona mpaka kipenzi changu Uthman Maalim, mwalimu wangu kabisa, japokuwa sikuthibitisha kama ni yeye kaandika, ila niliona kaandika Walidi inabidi awe na subira kwa kipindi hichi, kwa sababu yeye ni mwanadamu, ameambiwa kuwa na subira, ameambiwa kuwa na matatizo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho ni kigumu kwa upande wake, inabidi awe na subira sana. Lakini kwa upande mwingine kile ni cheo Allah alimpa. Sawa sawa, Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Sawa sawa, Allah ndio mwenye ufalme na humpa ufalme anayemtaka. Alimpa Sheikh Walidi kile cheo cha kukaa kuwa ni shekhe wa mkoa, na alhamdulillah alikuwa anakwenda sawa sawa kama inavyotakiwa. Na mashallah tulipenda anavyovifanya, lakini yeye asiwe na huzuni, asihuzunike kwamba kwa kuwa mimi nishatolewa kwa shekhe wa mkoa itakuwaje. Hiyo ndivyo alikuwa anapanga Allah. Innama amruhu idha arada shay'an ayaqula kun fayakun. Allah ndo anasema Walidi wewe kaa hapa, na alikaa kwa sababu Allah ndo alitaka. Sawa sawa. Na imefika pahala sasa, kwa kuwa Allah yeye mwenyewe ndio huwa anapanga huyu nani akae hapa, nani asikae hapa, wewe utakaa hapa baada ya muda gani, kisha utatoka hapa. Alipanga wewe utakaa muda wako ukishaisha ile saa na muda na siku na tarehe ambaye Allah alipanga kwamba wewe utaondoka hapa, tayari shafika na kaondoka. Na hata huyu aliokaa sasa hivi Allah alipanga baada ya Walidi kuondoka atakaa nani? Sheikh Abasi ndo ambaye tunamtambua kaimu sasa hivi. Kama Allah alipanga akae atakaa, kama alipanga akae mtu baada ya muda atatolewa ataweka mwingine. Ni hivyo kwa Sheikh Walidi kuhusiana hili ambalo limetokea kwa kutolewa na BAKWATA katika usheikh wake wa mkoa, wala mimi sijaona ni jambo la kutuhuzunisha sana, hapana, sababu Allah ndo alipanga akae pale na amekaa kwa muda wake aliotaka Allah na ameondoka pale. Hilo la kwanza, sawa sawa. La pili ni kuhusiana hili ambalo linaendelea mtandaoni sasa hivi. Hili jambo ni msiba mkubwa na ni changamoto kubwa sana imekuwa kwa sisi mashehe. Mashehe, watu, baadhi ya watu wanatafuta kila aina ya njia ya kutuchafua sisi mashehe na tuonekana sisi hatuna la maana, hakuna chochote, na hii ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kwa mfano kama hili la huyu mwanadada huyu ambaye amejitokeza, bwana mimi na mtoto wa Walidi. Hii Walidi atathibitisha vipi kama ni mtoto wake? Atathibitisha vipi? Na tayari kwa tetesi mnazoziona mtandaoni kama inasemekana alikuwa ameolewa akapewa talaka ilhali hana ujauzito, hana mtoto, na baada ya muda mchache amekaa yameibuka haya kwamba ana mtoto, si ndivyo?
Ndio.
Sasa je, huyu Walidi atathibitisha vipi kama huyu mtoto ni wake bila kupima? Sasa hivi kushakuwa na utaalamu wa DNA, inatakiwa aende Walidi na bibi wakapime DNA, je, ithibitishe mtoto ni Walidi ama sio Walidi. Hapo ndo atajiaminisha na ndo atakuwa tayari kwa ajili ya kulea mtoto. Sasa hata kama ni mimi tu siwezi kubana na kitu kama hicho, kwamba mtu aje ambaye bwana mtoto huyu ni wa kwako be, na nilikuoa labda ama sijawahi kukuoa, nitathibitisha vipi kama mtoto ni wa kwangu huyo?
Kwa lazima tukapima DNA muone kama je, huyu mtoto ni wa kwangu kweli ama sio wa kwangu kweli. Kwa hiyo cha kushauri Sheikh Walid asikubaliana na jambo kama hili. Bidi amwambie bibi wakapime DNA, wajue kama mtoto ni wa kwake ama sio wa kwake, ili mambo yakwenda sawa sawa. Lakini kabisa wajue sasa hivi tunachafuliwa sana mashekhe. Watu na ni miongoni mwa alama za kiyama. Kiyama kipo mbali Sheikh. Mtume alisema mashekhe kuchafuliwa, kuonekana wabaya, kuonekana watu hovyo. Sisi tumeona hata juzi sakata la Sheikh Kishki pale na Jumanani yule ya Msoma yamekwenda ilivyokuwa, yote ni kumchafua tu.
Msoma.
Kwani wewe unafikiri kabisa dai kama yule anapambana atumie mpaka pesa zake mara nyingine kutengeneza mambo ili mradi Uislamu endelee kufanyaje, kusonga mbele. Shekhe hufanya vituko kama vile. Wewe uko sawa sawa kweli? Uko na akili sawa sawa kweli? Kwa hiyo yote na yote ni kutaka kuwachafua mashekhe, na watu wasipokuwa makini tutachafuliwa kweli mashekhe. Tena tutachafuliwa tunapoelekea mpaka tutaonekana wahove na wahove tena tusipokuwa makini, ndugu yangu. Naam.
Wewe unafikiri nyuma ya huyu dada huenda kuna watu wanamsimamia, kwa sababu anaongea kwa confidence na anaonekana nyuma ya huyu mdada kuna watu wanamsimamia. Anazungumza vitu vingi sana kumuhusu Sheikh Walid, hata kwa sasa hivi ambaye bado wameshatengana kwa muda mrefu, maana nasikia ni muda mrefu wametengana. Hii iko vipi Sheikh? Unaizungumzia vipi?
Hilo ni kweli. Si nimesema tunachafuliwa mashekhe ili tuonekane hovyo? Ni kwamba anatengenezwa mtu, wale watu wako wa karibu wanaokujua na wanayojua madhaifu, kwa sababu alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah shekhe. Sisi kullu ibn adam khata'in, mwanadamu yote ana mapungufu yake, anakosea, si ndivyo eh? Sasa kuna watu ambao wanatujua maisha yetu mpaka ya nyumbani, kwa sababu mashehe wengi wanajulikana mitandaoni eh? Sawa sawa eh? Wanajulikana misikitini eh? Lakini maisha ya nyumbani kwake unayajua. Sasa kuna watu ambao wanatujua maisha ya nyumbani kwetu sisi tunavyoishi, ndio inafika pahala wanachukua matukio yetu sawa sawa eh? Kisha anatafutwa mtu, anaelekezwa na kufundishwa, bwana nenda kaseme hiki hapa, ili tu akuchafulie wewe jina lako, achafue na cheo chako, aichafue na heshima yako, na achafue na kile kitu, kwamba ni watu ambao wanatengeneza haya mambo kwa ajili ya faida yao wenyewe na kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Kwa hiyo nyuma hili kuna watu ambao la yaalamu illa Allah, hatuwajui isipokuwa anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila nyuma hili kuna watu ambao wanalifanya hili, kuna watu ambao wanalisema hili, kuna watu ambao wanatengeneza hili, sawa sawa eh? Na hawa ni watu ambao wanajua maisha yetu, wanajua kuanzia A to Z. Kwa hiyo wanapata njia hiyo kwa ajili ya kutuchafulia ili yeye akae kwenye cheo hicho, ili labda yeye afurahi tu kwa sababu umeondoka katika cheo hicho. Kwa sababu kusema ukweli, Sheikh Walid ni mtu alionyoka. Kwanza ni mtu wa tauhidi, amenyooka, ana hofu ya Allah, ni mcha Mungu. Sawa sawa eh? Sasa ikifika pahala kuna watu inaumiza hii, sawa sawa eh? Na kwa upande mwingine huenda ni hawa watu ambao kwa BAKWATA hawa ndio wanalifanya hili. Watu wale kwa BAKWATA hawa.
Moja kati ya wajumbe.
Moja kati ya wajumbe wale hataki Sheikh Walid kwa sababu Sheikh Walid kanyooka. Na si unajua kwenye bado kuna siasa nyingi. Walid sio wa siasa sasa. Sasa kwa sababu huenda kuna baadhi ya watu wanataka Walid au mtu wa siasa. Sawa sawa eh? Wanataka au mtu wa siasa, baada ya kuwa mtu wa siasa ili na sasa Walid hataki vitu kama hivyo. Amenyooka kwenye haki anasema, pasipokuwa na haki anasema. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka tu wewe uwafuate unachotaka wewe, uende kisiasa siasa. Sasa Walid vitu kama hivyo hataki. Sasa watu huyu atatuvurugia ugali huyu. Huyu atatuvurugia mazingira yetu huyu. Kwa hiyo tufanye kitu gani cha kufanya tumtengenezee kashfa kama hizi hapa ili mradi atoke katika njia na umtoe. Na leo nimesikia kuna watu wameandaa nini wanaandaa nini wanaandamana andamano. Wanasema wanatokea wapi? Kichangani, wanakuja mpaka BAKWATA kudai haki yao, Walid arudi katika nini? Nimeisikia katika nafasi yake, nimeisikia hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Sheikh ni tunachafuliwa na hii Walid nikachafuliwa kwa sababu yeye ni mtu wa haki, amenyooka. Kwani mtu ambaye anamuogopa sana Allah. Sawa sawa eh? Kwa hiyo iko hivyo Sheikh wangu. Naam.
Unafikiri Sheikh sasa hivi kama anajuta kwa nini alienda kumuoa yule, kama alikosea kuoa kwa yule mwanamke, iko vipi hapa kichwani unafikiri kwa Sheikh Walid?
Lazima ajute. Lazima ajute. Kwa sababu hakujua kama itatokea haya. Na hata yani kama wewe hivi unapokuwa unafanya jambo baadaye kulifanya jambo baadaye likakugeukia, si lazima ujute kwamba kwa nini nilifanya kitu kama hiki? Kwa nini nilifanya kitu kama huyu mwanamke si sahihi kwangu. Hakuwa sahihi kwangu, angalia alifanya. Kwa kweli lazima ajute. Hiyo lazima tu ajute kwa nini alifanya tukio kama hilo. Kwa nini alimuoa yule mwanamke? Leo hii anamtafutia matatizo. Sio Walid peke yake, hata wewe tu Sheikh. Hata wewe ukioa baada ya kuoa mwanamke akakuletea matatizo, si lazima ujute. Huyu mwanamke gani huyu? Kwa nini nimeoa? Kwa nini imetokea kwa hivi? Kwa hiyo lazima ajute.
Na atajuta kwa. Na hili ni fundisho hata kwetu sisi, tutizame watu wa kuoa. Sawa sawa, eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuchague mwanamke mwenye dini, tusichague mwanamke mzuri wa sura. Japokuwa tunaambiwa tuchague hata mzuri wa sura, lakini mwisho kabisa fadhfar bidhati din, chagueni mwenye dini. Sasa yeye Walidi hakujua kama mwanamke ana dini. Sawa sawa, eh? Alianga tu mashallah ana macho jicho, unaona jicho lile. Hata wewe shekhe, si lazima tu atakupe hata yeye aliangalia jicho lile, jicho limemchanganya ile. Sio kwa pisi ile. Ilimchanganya shekhe hiyo. Kwa hiyo ilimchanganya shekhe akaona hapa panafaa hapa, lakini kumbe ya Rabbi hapa haikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tuchague wanawake wenye dini. Ukichagua mwenye dini, shekhe, utapata kutulia, utastarehe maisha yako yote. Kwa hiyo hili limekuwa pia ni fundisho hata kwako wewe, sio kwa Walidi tu peke yake. Limekuwa ni fundisho. Ujue linapotokea tatizo au changamoto, hii haimfundishi iliyomtokea tu, inakufundisha hata wewe uliokuwa jirani, yani inakupa tahadhari kwamba kumbe na mimi ninapochagua mwanamke au mtu wa kufanya naye uhusiano ama kuishi naye au kufanya naye kitu chochote, lazima nikae nitulie kwanza, nifikirie huyu mtu hayuko sawa sawa huyu ama hayuko sawa sawa. Anajuta Walidi sasa hivi. Amejuta sasa hivi, lakini ni fundisho sio kwa Walidi tu, ni fundisho kwake na kwetu sisi pia hiyo. Ila kujuta lazima ajute Sheikh. Lazima, na hii itampa wakati mgumu sana mpaka aje akaa sawa sawa. Leo sisi mashekhe tusimseme kwa sababu ya binadamu wake, kwa sababu nimeona baadhi ya mashekhe wasiojielewa wanazungumza Walidi kakosea pale, na hawa pia ndio wao vibaraka wa BAKWATA hawa. Sawa sawa, ndio hao vibaraka wa BAKWATA, kakosea sana. Nimeona kuna vibaraka wa BAKWATA hao. Sawa sawa, Walidi kakosea sana, sio kafanyeje huko, ibidi kaombe msamaha, kafanyeje, na wanafurahia kwa Walidi kuondoshwa katika ile nafasi. Wapo, nimeona mimi kuna shehe mmoja na vaka vaka mimi sijui aitwa Mwaipopo sijui kitu gani kile. Yule naye hujasikia alivyozungumza. Amezungumza naye ovyo sana. Tena anamtetea mtu ambaye subhanallah. Wa mashekhe hatuna mshikamano shekhe. Hajui kama leo kuna siku litamfika kama hilo. Kwa hiyo hiki kipindi kama hiki, uwe shekhe, uwe ustadhi, uwe imamu, tuendelee tu kumpa nini pole, kuwa pamoja naye Sheikh Walidi, kwa sababu ujue linapokutokea tukio kama hili shekhe litasababisha hata msongamano wa mawazo, Hata ushekhe hautokuwepo tena kwako wewe, utasahau. Ujue kuna muda unakuwa hata ni ile mambo ile dini inakuwa huna kama wewe ni msongo wa mawazo itamsababisha. Sasa yeye Sheikh Walidi atulie, alafu apambane arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amwombe msamaha, amwombe Allah amsimamie katika hilo. Allah aendelee kumdumisha, kumpa nguvu na aone ni jambo la kawaida hili, ili mradi mambo. Lakini kama hatakuwa makini itamdhoofisha hata kiafya Sheikh Walidi. Sasa sisi mashekhe, sisi walimu wa madrasa, sisi maustadhi tuwe kipaumbele kwenye kumzungumza Walidi kwa mazuri, kwenye kumpa moyo Walidi ili mradi arudi katika hali iliyokuwa ya sawa sawa. Lakini tukiendelea kumsema hivyo tutasababisha mpaka hata nafasi yake hataijua tena, ataisahau mpaka nafasi yake. Naam, iko hivyo.
Asilimia kubwa ya vijana wanaonekana kumpenda sana Sheikh Walid na wapo radhi kufanya chochote, na analeta msukumo mkubwa kwa baadhi ya viongozi wa BAKWATA ikiwemo wakimtumia ujumbe Mufti kwamba kitu alichokifanya kwa Sheikh Walid si sawasawa, lakini pia wanahitaji arejee kwenye nafasi yake. Unawaambia nini sasa vijana kwenye hili swala ambalo wanataka kulifanya, kwa sababu asilimia sasa hivi kubwa ya Tanzania vijana wamejaa? Kipi cha kuzungumza hapo Sheikh?
Si nimekwambia kwamba wanataka kufanya nini? Kuandamana. Hii yote hawaandamani, yani hawaandamani kwa sababu labda ya kipi? Hapana, ni mapenzi yao kwa shekhe. Ni mapenzi yao kwa shekhe. Waendelee, wapambane vijana, ili mradi shekhe arudi katika nafasi yake. Huenda kuna mazuri wameona. Kwani mashekhe wangapi wametokea? Ushawahi kutokea tumeandamana kwa ajili ya shekhe fulani ametoka kwenye ushehe wa mkoa? Ushawahi kusikia? Ni kwamba hii ni kwa sababu ya yale mazuri, ni mtu wa haki, tena haki na vijana lazima wafanye yani hata mimi tu nikifanya mazuri watu wakipenda, ikifika pale nilikuwa nimekaa kwenye sehemu ambayo nasababisha watu wanakwenda sawa sawa, watu wanamjua Mwenyezi Mungu na waelekeza vizuri na hivyo na wafundisha watu mazuri, lazima tu ifike pahala wafanye kitu kama hicho, wafanye tukio kama hilo. Kwa hiyo watu waendelee, mimi nawashauri waendelee, sio kwamba waache, hapana. Waendelee kuzungumza, waendelee kuwashauri mashehe, inabidi wakae na mashehe washauri. Tena kwa upande mwingine tunaweza kusema BAKWATA hatuwatendei, yani hatuwasemi kwa ubaya. Tunaweza kusema wamekurupuka kwa hili. Itakiwa kwanza wakae watulie, waulizie, walifikirie, waone je, hili jambo tunalifanya litakuwa litachafua kiasi gani, litaleta athari kiasi gani, au hili jambo tunalifanya litakuwa na manufaa kiasi gani. Hili wamekurupuka.
Tuambie ukweli, wamekurupuka BAKWATA hili la kumsomesha Sheikh Walid, wamekurupuka sana tu. Itakiwa kwanza wakae wachunguze, waone bwana huyu mtu je, haya yanayosema ni sawa sawa, kwa sababu sisi tunajua sosi, japokuwa labda kuna mengine ambayo alifanya Sheikh Walid huko sawa sawa, yanakiuka zile sheria za kiBAKWATA na za kiutendaji, huenda alifanya hatuyajui, ila kwa hili kama ni hili sio hayo mengine huko, kama ni hili ndo limesababisha Sheikh Walid kuondoshwa katika nafasi kama hiyo, wamekurupuka BAKWATA tena wamebananga kweli kweli kwa kutoa uamuzi ambao huu ni uamuzi wa hovyo. Sawa sawa, Itakiwa hatu watukane, msije mkaanza kusema ubaya BAKWATA uko na mkataka kuniteka. Sawa sawa, Kwa hiyo hatuwasemi kwa ubaya wala hatuwasemi kivipi. Hili tunasema wamekosea. Itakiwa kwanza wamuite Sheikh Walid, yeye si binadamu, si anakosea Au sawa sawa, Mengi wanayafanya ambayo ni ya kukosea, lakini kwa sababu ya binadamu wana tunajua binadamu sisi kwamba sisi tumeomba kukosea, kwa hiyo tunaona ni mapungufu yetu sisi binadamu na hatusemi. Sasa na wao ilitakiwa wakae na Sheikh Walid, bwana wa Sheikh Walid, bwana kuna kadha kadha kadha, hili limekaaje hili, alafu yeye awaambie jamani hili limekaa kaa. Sasa wao wameenda moja kwa moja baada ya kuyaona mitandaoni, sasa nao wamekurupuka, hey Walid njoo kuanzia leo bwana wewe utakaimiwa na mtu fulani. Sasa hii haijakaa sawa sawa kabisa, haijakaa sawa sawa.
Haijakaa sawa sawa. Una kitu gani cha kumalizia shehe wangu, nikuache ukapumzike?
Cha kumalizia, tuendelee na mshikamano tu, tuendelee na mshikamano, tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa ni nchi ya amani, kwani tunaona machafuko yanatokea haya yanasababisha amani isitokee. Amani Sheikh bana haijengwi na nani wala nani, ni sisi wenyewe wenye nchi yetu tunatakiwa tukae tuone pa mapungufu na tusihukumiane kwa sababu ya mapungufu yetu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha amani katika nchi yetu, aendelee kutupa amani ya kutosha, na isitoshe kupewa amani ya kutosha mwisho uliokomoma pia. Lakini la mwisho, tushikamane mashehe, tusifarikiane mashehe. Mashehe tukiwa tumefarikiana hivi yani tutasababisha adui aingie. Sasa kama ujue sisi mashehe kama hatui kitu kimoja tu, yani sijui ni picha gani tunajenga hata kwa upande wa pili. Sawa sawa, Na sisi ndo watu wa kuigwa. Sasa je, kwa haya ambayo tunayafanya kuna mtu ataupenda kweli Uislamu? Si ndio tunatengeneza njia za kusakama Uislamu? Kwa hiyo mashehe tupendane. Sawa sawa, Na mtu anapokuwa amekosea usiende kumwani, radi zimekuwa nyingi mitandaoni sasa hivi. Sawa sawa, Isifike pale mtu kakosea tayari ushaanza nenda taratibu, kamuulize shekhe bwana hili limekaaje? Atakwambia bwana hili limekaa hivi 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 hivi. Kama umeona hajaenda sawa sawa, mwambie shekhe bwana mbona mimi najua hivi? Ah, kumbe unajua hivi. Umempa elimu. Qul law kana al-bahru midada, qul law kana al-bahru midada likalimatu rabbi lanafida al-bahru. Qur'ani hii au hii elimu hii haina mwisho. Sawa sawa, Tusiradiane mitandaoni, ndo tunawapa ina maana vichwa watu. Tunaleta mpasuko, na tukileta mpasuko maadui wanaingia, ndo haya ambayo yanatokea haya. Wewe ukifika pale wewe una elimu kumshinda mwenziwe, mtu akikosea mfuate taratibu taratibu, bwana shekhe, hili hapa ulilofanya hili halienda sawa sawa, ili imekaa hivi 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 hivi, na mimi nitakuwa siwezi kukuelewa. Sasa wewe ambaye unaona shekhe akosea mtandaoni tayari unamjia juu, hey, shekhe kafanya hivi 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 hivi. Hiyo haijakaa sawa sawa shehe yangu. Tupendane, tushirikiane, tushikamane na Allah ataleta rehema zake. Kwa ufupi, ma alaina illa albalaghul mubin. Naam.
Shukrani sana.
Inshallah, inshallah, shukran.